The Entertainment Chamber E Trending kupitia Rick Media as usual, nasi tuko tayari kabisa kukusogezea zile infotainment ambazo siku zote huwa zina trend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania. Najua wajanja wanafahamu na tayari wamesha subscribe YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media, ama tayari washatufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Rick Media TZ. Ukiingia pale ukafollow, basi tutakuwa tunakupa zile updates mbalimbali pia ambazo tutakuwa tunakupa na link ambayo inakuongoza moja kwa moja kwenye YouTube kusanuka nazo zile infotainment ambazo inabidi uzifahamu kupitia kuhusiana na star wako, kipi kimetukia na vitu kaa hizo. By the way, moja kati ya story ambazo zinaanza kutembea kwa kasi sana mitandaoni right now ni kumhusisha moja kati ya wanadada ambao hatujawazoea katika hali kama hii. Namzungumzia IRENE UWOYA au vipi ambaye yeye tumemzoea mama fulani hivi wa kujiachia, mama fulani hivi wa hana dogo, yani mambo yake ni hadharani na vitu kama hivyo. Irene kwa muda sasa ameonekana kama vile hayupo mtandaoni na hajaonekana kuposti kitu chochote, yani tangu mwezi January tarehe 4 kumekuwa na ukimya sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Tumeangalia matukio mengi ambayo yameweza kutokea hapa katikati na nini, hata sikukuu ya wapendanao pia tulidhani labda Irene angerudi na chochote kitu kutokana na ambavyo hapendi kuchukulia mambo simple, lakini haikuwa hivyo, ikawa kimya mpaka muda huu ambao tunaingia kwa taarifa hii hapa hivi, kitu ambacho kimefanya watu kidogo waanze kujiuliza na kuanza kama discussions za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba what's going on, na hili likihusishwa na skendo ama tetesi za kwamba Irene huenda akawa amefulia kiaina, yani kimtonyo na vitu kama hivi, japo kwa haijawa bado verified, lakini hizo ndo taarifa ambazo zinakuwa zinatembea chini chini. Utakumbuka kwamba Irene ni moja kati ya wasanii ama celebrities ambao waliwahi kuchukua headlines sana mara baada ya kuweza kufanya kitu fulani ambacho wengi walikitafsiri kama kitendo fulani labda cha udhalilishaji kwenye tasnia ya habari. Wengi kila mtu alikuwa anazungumza kwa namna ambayo anaweza kuizungumzia. Hii ni mara baada ya kuweza kurusha pesa kwa mfumo ambao si maalum kwa waandishi wa habari kipindi fulani cha press conference ambayo ilikuwa inahusisha wasanii wa Bongo Movies, akazungumziwa sana na vitu kaa hizo, na akaita kwamba ni kiasi kidogo ambacho kwa sababu anawapenda waandishi basi agawane nao kitu chochote. Lakini pia Irene amekuwa akionekana kujitoa sana kwenye baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanahusisha watu mashuhuri labda ama mambo fulani hivi ya uchangiaji wa kitu chochote na vitu kama hivyo, amekuwa akijitokeza na amekuwa akizungumziwa kwamba ni moja kati ya watu maarufu celebrities ambao wana moyo wa kujitolea sana, kitu ambacho kwa sasa hivi anakuwa kimya na nini, maswali yanakuwepo mengi. That's why nikasema anahusishwa na ile skendo ya kwamba huenda Irene akawa amefulia kwa namna moja ama nyingine. Lakini wadadisi wa mambo pia wameenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda hiki ambacho kinatokea kwa Irene wamekihusisha na lile swala ambalo limetokea siku kadhaa zilizopita kumhusisha mume wake back in the days, namzungumzia Dogo Janja ambaye yeye tuliona juzi kati basi kamsurprise mpenzi wake nini mtoto Queen Lina pale Toto au vipi, akamsurprise kwa kumvalisha pete na ikawa moja kati ya taarifa ambazo zilichukua headlines pia, na watu wakaamua kuhusisha kwamba huenda pia Irene labda anajaribu ku freeze kidogo, labda kuweza kufumbafumba ya mambo yaweze kupita na nini, labda yamemletea vitu fulani hivi, labda anajaribu kukwepana na ule ukweli ama kukwepana na mic zetu sisi waandishi na nini, anaamua kuchill aonekane kwamba anaendelea na mambo yake, lakini labda imemuathiri kwa namna moja ama nyingine. Hiyo hatuna uhakika, lakini inasemekana au vipi? So kitani kuna story kama hizo pia. I don't know inaweza kumgusa kwa namna gani, lakini tunaelewa nafikiri anapozungumzia masuala mzima ya relation na vitu kama hizo. Lakini pia tukiachana na hilo basi, kuna siku kadhaa pia zimepita, haikuwa katika page ya IRENE UWOYA, ila ilikuwa ni katika moja ya wanamitandao ya kijamii ambao wana ushawishi mkubwa pia, namzungumzia Juma Lokole ambaye yeye aliposti some clips videos ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kama vile wanakula bata hivi kwenye swimming pool, akiwepo IRENE UWOYA pamoja na mtoto wake, pia kulikuwa na mwana fulani hivi pamoja naye mwenyewe Juma Lokole, na kudai kwamba hapa tunatumia pesa fulani hivi tu, yani za bibi na nini, bado kuna mambo mengi yanakuja, kama vile kumpamba sana Irene kuonesha kwamba bado yuko vizuri financially, lakini watu wameshatoa comments zao kwamba huenda kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa Irene. So tunabaki katikati kushindwa kuelewa what's going on kuhusiana na ukimya huu ambao umetokea kwa Irene, na si kawaida kabisa, yani watu walivyozoea. Man, kutoka tarehe 4 January, can you imagine, mpaka leo hajafanya chochote kile, na watu walitegemea sana sana, as I told you, labda Valentine hii basi ingekuja kitu fulani kikubwa sana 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 kwenye 14 February pale, lakini ikawa kimya pia. What's going on kuhusiana na Irene?
Hilo ni swali ambalo tunajiuliza mimi na wewe right now. Lakini mi pekee nikijiuliza haitoshi. That's why I got my brother from another mother right here, RICK, Ricky. Tupigane story bro, hii issue ya Irene kuwa kimya na nini na nini, wewe umeichukuliaje? Na kama kuna tetesi zozote ama taarifa zozote, share with us bro.
Kwani nyinyi Watanzania mnataka kitu gani? Kwa sababu
Tunamtaka Irene.
hamna, kuna time, sikiliza, kuna time huwa Irene amekuwa ni mtu wa kujionyesha sana. Watu mnasema kwamba oh, show off zimekuwa nyingi kuliko kazi na nini na nini. Maneno kibao tunaongea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi bidada kama kutulia, watu mnasema kwamba kafulia, mnataka ishi maisha gani labda Watanzania ili aweze kuwa sawa?
Aturushie tena hela sisi waandishi.
Sasa hata kama ndo hivyo, mi naamini labda unajua huu ni mwaka mpya, si ndio? Tumeanza mwaka toka tarehe 4, si ndio? It means kwamba ni January, yani ni mwanzoni kabisa, siku 4 tu toka tunaanza mwaka 2020. Irene ameamua kuja kitofauti mwaka huu, tofauti na miaka mingine ambayo watu wamekuwa wakizoea kwamba labda anakuwa mtu fulani wa kula bata na nini na nini. Unajua mambo huwa na mwisho na kila mtu ana malengo yake. Pengine kwa mwaka huu 2020 Irene anataka kuwa mpya sasa, unajua.
Wewe sa msemaji wa Irene.
Sio msemaji, mimi nasema tu, si mtazamo wangu, si ndio? Kwa sababu watu wamekuwa wakimsema sana nakula bata na kula nini, japokuwa sasa hivi sawa wanamhusisha na kwamba amefulia, lakini sidhani kama atakuwa amefulia kiasi cha kwamba atashinda hata kupiga picha. Rafiki yangu, sio rahisi hivyo. Unajua Irene, unajua hata kama
Na ndio point ya msingi ambao watu wanakuwa na doubt what's going on.
yes, inawezekana sasa kwamba hivi inawezekana kwamba ni maisha tu ambayo ameamua kuyaishi. Kama umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa hajapost yeye, kwenye baadhi ya accounts mbalimbali utakutana na video ambayo inaonyesha mtoto wake Krish akiwa amemfanyia surprise siku ya Valentine's, si ndio?
Oh.
Amemfanyia surprise. So unaona kabisa kwamba kumbe huyu mtu yupo, na ukiangalia katika ile video Irene ni yule yule tu, bado wa moto tu yeye mwenyewe. Mtu akifulia bwana anataka ngozi waga anafifia, unajua, si ndio? Lakini Irene inaonekana bado amewaka, bado wa moto, tofauti na watu ambavyo wanavyosema kwamba Irene atakuwa kafulia. Hivi kweli jamani, hata wewe ndo shemeji pale utakubali kweli mtoto mzuri azalilike kweli jamani, eh?
Amna, inakuwa inategemea, lakini ile video nilibahatika pia kupita na kuiona. Sawa, asante kunikumbusha, lakini haikuwa na zile mbwembwe yani. Unajua surprise, sitaki kuamini kama Krish alizama mfukoni akafanya surprise kwa mama yake, alafu labda ikawa simple kiasi kile yani.
Inawezekana babu, sikiza nikwambie, kama wewe kwenu haupewagi pocket money ni wewe, si umeelewa? Mtoto kama Krish yule pale anakuwa na pocket money yake, na pocket money yake yeye anaopewa, I'm sure wewe ni lako matumizi ya nilio.
No, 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 no. Nitake radhi.
Nakwambia sasa, kwa mtoto kama yule ashindi kwenda kununua kitu kwa ajili ya mama yake. Si umeelewa? Unajua familia ambazo kidogo wako vizuri. Unajua wengine wapo ambao wanapenda kufanya, japokuwa tu ni kwamba maisha nakuta ndo yamefanyaje, yamewapiga. Ni kwamba mtoto anatakiwa na pocket money, sio mama namba 100, namba shilingi ngapi, umeona? Mtoto anaachiwa hela kila siku, mtoto anaenda shule anapewa 10,000, afu angalia shule mwanangu, shule anakula kila kitu kwa huko. Sasa 10,000 anapeleka mtoto, anafundishwa kwamba pesa ni kitu cha kawaida, si umeelewa? So Krish kama amemfanyia surprise mamake kama unavyoona hapo kwenye video design kama vile IRENE UWOYA analia, si ndio? Ni mapenzi tu unajua kwa mtoto na nini, unaona, mtoto wangu anifanyia surprise. Sidhani kama atakuwa ameigiza tukio kama hili, si umeelewa? So watu wamekuwa wanasema tu kwamba Irene kafulia, Irene kafulia, mimi sidhani. Na watu ambao labda wanahusisha na tukio la Dogo Janja, Dogo Janja kamvalisha pete mpenzi wake juzi tu, umeona? Kamvalisha pete mpenzi wake juzi tu, kitu ambacho watu wengi wamekuwa surprised pia. Madi pia alikuwepo kwenye kuvalisha pete. Hivi mtu anaweza kaumia kwamba ex wako kumvalisha mtu pete, unaumiaje sasa? Kwa sababu kama IRENE UWOYA yeye hadi ndoa, uone kama walifika parefu zaidi lakini wakaachana.
Unakumbuka lakini siku kadhaa tu mara baada ya kutoka taarifa kuhusu IRENE UWOYA kufunga ndoa na Dogo Janja, tulipata tukio gani kubwa sana eh? Na nafikiri utaelewa maana gani ya kusema kwamba usiongele tu kwamba X-Men sio nini na nini, there is ndoa pale katikati ujue. So ile shokaga haikwepeki, japokuwa tunajaribu kuhisia, lakini subiri bana, subiri.
Wameshaachana muda gani?
Yani tunajaribu kuhisia, tulilete moja kwa moja kwamba ni hivyo, lakini inavyosemekana kitaani, umeelewa? So hii inaweza ikawa pia ni point au
Hakuna bana. Wewe uniambie IRENE UWOYA ameachana Dogo Janja kwa muda gani?
ni muda kidogo.
Muda mrefu, si ndio? Kwa hiyo tunaambia kwa bado tunamkumbuka Dogo Janja.
Lakini ukumbuke sababu ya kuachana IRENE UWOYA pamoja na Dogo Janja haikuwa ile kwamba eti kwa mapenzi, yani it's all about family, unaelewa? So bado kuna chembe chembe za upendo wa Irene kwa Dogo Janja.
Kwa yale madongo ambayo Irene sometimes anakuwa anatoa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baba Dogo Janja, Madi amekuwa anaandika vitu fulani kwamba Dogo si ulikuwaga wapi, si na nini na nini na nini. Si umeelewa? Kwa hiyo unajua sisi tu tunakuwa tunasema hivyo, lakini kiuhalisia kabisa uwezo kuniambia mpaka leo hii mapenzi mpaka leo haja expire mzee. Ndio IRENE UWOYA atikisike na ndoa ya Dogo Janja kweli, na pete ya Dogo Janja.
Aya, sawa sawa, tuanzie hapo. I'm sure kwamba umesema kwamba ameamua kufanya maisha yake private and some kind of stuff ambazo umesema, lakini pia na hopefully wewe mwenyewe ulitarajia, uli expect kwamba kitakuja kitu fulani kwenye Valentine. Unafikiri kwa nini hata Valentine mwenyewe kaichoka kama kuichukulia hivyo na vitu kaa hizo?
Mtoto wake ndo kamfanya mama yake kuwa Valentine's. Labda yuko single. Basi imetosha. Yeah. Huwezi jua kampelekea nini mama yake, hawezi kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba amempelekea kitu fulani mama yake. Nyinyi wadakuzi nyinyi mna mambo sana. Unajua? Yeah, kwa sababu ukiangalia kwa IRENE UWOYA yeye bana, yeye ameamua sasa hivi kuishi maisha hayo. Sio kwamba ameanza jana. Ameamua kuishi maisha hayo mwaka 2020. Pengine tutapata kazi zaidi kuliko yale mambo ambayo tumekuwa tukizoea kuyaona. Tumekuwa tunalalamikia sana wasanii wa Bongo Movie kwamba hawafanyi kazi, si na nini na nini na nini. Sio umeelewa? Lakini mwisho siku anatokea mtu anaamua kubadilisha lifestyle yake, aendelee ayo na maisha fulani ambayo yako cool. Pengine kuna ujio wa kazi hatufahamu. Let's keep waiting tuone kuna kitu gani kipya kutoka kwa IRENE UWOYA. Sio tunamjaji kwa sababu eti hajaposti picha, hajafanya nini na nini na nini, tunakuwa tunakwama. Sio umeelewa? Yeah, kwa hiyo mimi naona ni fresh tu, ni lifestyle nzuri, naamini wasanii wengi pia wanatakiwa kuishi hivyo. Unajua maisha ya bata siku zote huwa yana mwisho. Yana mwisho, alafu kama kazi watu wanakusahau kwenye kazi, wanakuzoea kwenye bata, kama hiki ambacho kinamtokea sasa hivi IRENE UWOYA, watu wamemzoea kwenye bata kuliko kazi. Umeelewa? Kwa mwisho siku kazi yake inakuwa haiendi mbele zaidi. Naamini kabisa Irene sasa hivi atakuwa ameinvest muda wake mwingi sana kwenye swala zima la kazi kuliko issue zima za kula bata.
Haya ni maoni yake ye RICK au vipi Rick? Na mimi nadhani sasa hivi maisha yamebadilika sana. Yaani kama sasa hivi discussion ambayo inaendelea ni kwamba tunamzungumzia Irene katika maisha ya Instagram, au sio? Tunamzungumzia Irene katika maisha fulani ya mitandao, na ndivyo ilivyo hata kwa viongozi wetu sasa hivi, akitaka kutoa press conference, akitaka kutoa kauli na nini, tunamaliza na mtandaoni. So mtandao umekuwa kama vile ndo maisha halisi. That's why watu watasema umefulia na kila kitu na kila kitu kutokana na ile maisha ambayo tushazoea kuyaona kupitia mtandao. What's your take? Unaweza kuongelea vipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Pia kama ni moja kati ya shabiki wa IRENE UWOYA, it's your time. Unaweza ukacomment pia hapo chini kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kupitia Instagram tunatumia Rick Media TZ as well as Facebook pamoja na Twitter pia. Ukicomment kule tutaicheck pia comment yako pia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Niko na mwanangu hapa, brother mtetezi, msemaji wa IRENE UWOYA, fresh, lakini sijui kama shapewa ajira, mshahara shilingi ngapi kwa mwezi, I don't know. Lakini na unafiki sijui shilingi ngapi.
Bwana, mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kwa jina moja tu la Ricky_TZ. Bana, bye bye.